Tumelipokea kongamano kwa mikono yote miwili kwa kuweka mahusiano ya waganga wa tiba asili pamoja na serikali kwa ukaribu. Lakini pia nafasi ya pili, kuhamasisha waganga wanaojitambua katika kazi zao kukata maleseni, kwa maana ya kwamba mchujo, sababu kuna tabia ya waganga wanasema ni waganga, lakini kumbe ni wamevaa ngozi ya mbwa mwitu, kiasi kwamba wao wanabana kwa waganga, hawatambui ni nini Mwenyezi Mungu amewapa uelewa na ni nini wakifanye kwa wanadamu. Sisi tuko tayari kwa kusaidia wanadamu. Mfano, tuna tiba hapa aina mbalimbali, nguvu za kiume, kuunga mifupa, kizazi na mambo mengineyo kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tumelipokea kwa mikono mia kongamano, tunashukuru juu ya hilo. Kitu tunachojivunia kama mwenyekiti wa kata ya Katwe ni kujua takwimu ya waganga wangu kata ya Katwe ina waganga wangapi, lakini pia kutambua halmashauri ya Buchosa tuko waganga wangapi. Kwa kupitia hilo nimejivunia sana na kuhamasisha wajumbe wangu ambao ni watu wangu nao kuwa na kusanyika nao kila siku. Na pia kuna vitu vingi sana vya kujivunia, mahusiano ya kiserikali pamoja na waganga mbalimbali kati ya kata 21 tulizokutana hapa. Tunashukuru juu ya hilo. Tumekutana kuanzia mwezi wa kwanza, tunakutana, tunabadilishana mawazo na viongozi wenzetu, tunapeleka kwenye kata, tunaenda kuseminisha serikali inahitaji nini, tufanye nini. Ramli chonganishi tunazikemea kuanzia kata mpaka ngazi ya halmashauri. Lile sasa, kama mimi mwenyekiti na mtu kama anajihusisha na ramli chonganishi, nikimsikia kwenye kata yangu moja kwa moja huwa ninatoa taarifa katani, ninatoa taarifa polisi. Yule mtu huwa tuna utaratibu wa kumnyang'anya leseni hata kama ana leseni kwa maovu yoyote tu, sio kwamba ramli chonganishi. Mfano anatibu amelewa, mimi kama mwenyekiti na katibu wangu tukatambua hilo, huwa tuna mamlaka ya kwenda kumnyang'anya leseni, hatufai na hana sifa zozote zile za tiba asili. Kata yetu huwa tuna mahusiano ya kuanzia kwa mwenyekiti kitongoji, tunaenda kwa mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kata. Huduma zote tunazozitoa na takwimu ya waganga wangu wa kata ya Katwe wanazitambua vizuri kabisa. Kata ya Katwe nina waganga 43. Lakini pia tuna mkunga anayepata semina za kiserikali kila mwaka na kila baada ya miezi mitatu, mkunga mmoja. Kujivunia kweli kata yangu, kata ya Katwe, nina waganga takribani 42, mkunga mmoja. Lakini kila wakati huwa tunatumia semina tunapokuja wilayani au halmashauri. Katibu, mwenyekiti, mwazini, tunakuja kila wakati kuchukua semina na kuzirudisha pale. Na huwa tunakemea kila leo tunapofika kwenye vikao, tunaseminisha. Na kweli wale waganga 42 mkunga mmoja wanatumia vigezo vya kiserikali ambavyo vipo, ambavyo hatuwezi kuhusika na uchaguzi, uchonganishi wa uchaguzi, ramli chonganishi. Tuna sheria mama mpaka dakika hii, tuna sheria mama ya kata. Tukishabaini huyu mtu anaenda tofauti na waganga, huwa tuna sheria mama yetu inayotumika kumsimamisha kupitia ngazi za kiserikali na kumnyang'anya leseni kama ana leseni.
Kongamano ni zuri, kongamano limefana, lakini kongamano pia linatupa kubadilishana mawazo sisi kwa sisi waganga, pia kupeana utaalamu mbalimbali, na pia linatunufaisha kwa kupata huduma ya usajili karibu katika halmashauri ya Buchosa. Nipongeze viongozi wote walioshiriki kuandaa kongamano hili, tukiwemo sisi waganga wenyewe. Lakini pia bila kusahau, kongamano ni kutangaza tiba zilizopo kwenye tiba asili katika halmashauri ya Buchosa. Ujuzi uliopo ni mkubwa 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 mkubwa. Kwanza kuna wataalamu wa mifupa, kuna wataalamu wa kizazi, kuna wataalamu wa nguvu za kiume, nguvu yani aina mbalimbali tunazo hapa kwenye kongamano. Kwa hiyo tunaomba kwa yoyote atakayesikia kongamano liko hapa na bado linaendelea, leo ndio ufunguzi, ni ndani ya siku 7. Basi tunaomba akaribie, aje atoe hoja yake, atakutana na wataalamu mbalimbali wa tiba asili. Kwa mganga wa tiba asilia anayejitambua hawezi akajihusisha na jambo hili.
Kuna waganga ambao wanajipandikiza kwenye waganga, lakini ni mbwa mwitu ambao hawakusajiliwa, ambao hatuwatambui, ndio wale wanaosababisha kuonekana sisi tunakuwa na hizo kanuni. Lakini ukiangalia mganga anayejitambua kama mimi na wenzangu ninaowatambua katika kata yangu, hayupo anayejihusisha na masuala ya mifupa ya binadamu, biashara ya albino na mambo mengine. Ni jambo la ajabu, ndugu mtangazaji, kama mganga anayejitambua kwamba yeye aliwekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia binadamu, sina uhakika kama anaweza kujihusisha na jambo hilo. Pili, umezungumzia swala la uchaguzi. Swala la uchaguzi liko vizuri kabisa. Tena katika sekta ya waganga ndiyo kipaumbele serikali waangalie kwa macho mawili, kuwapa sapota na kuwasaidia pale wanapokwama. Kwa mujibu wa sheria, kusajiliwa waganga ni namna ya kuwatambua wahalifu na wasio wahalifu.